Wa arahta an basairna ghishawata alghawaya. Wa nusalli wa nusallim ala man arsaltahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Wa ala al-ashabi alladhina awaw wa badhalu li'izzazi ad-din ma jama'u wa madakhalu wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adam Malima, Shekhe wa mkoa wa Tanga mzee wetu shekhe wetu Juma Luuchu, mgeni maalum kutoka Omani Shekhe Hemed bin Herth, lakini pia Shekhe Nurdin Kishki, dai wa kimataifa kijana, Shekhe Fereji ambaye mpiganiaji wa mazingira haya, mashekhe wote mliohudhuria wa wilaya, wa kata na mashekhe wote ambao mmepatikana maeneo haya, na ndugu jamaa, vijana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote natumia fursa hii kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutukutanisha katika tukio ambalo ni muhimu lakini la kihistoria, na tukio ambalo tupo hapa hatupotezi muda, isipokuwa muda huu tutaujua thamani yake baada ya kuondoka katika dunia hii. Nalo ni tukio la kuimarisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mgeni rasmi, mama nikiwa mwakilishi wa taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation, taasisi ambayo imeasisiwa na mzee wetu Sheikh wetu Al-Fadilat Sheikh Saidi Ahmed Al-Abri, ambaye aliasisi na mpaka sasa hivi yeye ni mwenyekiti mtendaji wa taasisi hii. Kwa hiyo kwa kushindwa kwake leo kufika, ameshindwa kufika kutokana na majukumu mengine aliyokuwa nayo, lakini kwa ukubwa wa tukio hili ambalo linafanyika, basi ameniomba au ameniamuru ili niweze kufika nihudhurie kwa ajili yake, kutokana yeye hapa anapozungumza yupo mkoa wa Arusha akiendelea na shughuli zingine kama hizi, lakini shughuli ya kule ni ufunguzi wa kituo cha watoto yatima. Kwa sababu shughuli zimegongana na vijana nao, basi akaniamuru nije nihudhurie kwa niaba yake. Kwa hiyo nipo hapa nikiwa ni mwakilishi wa Sheikh Said Ahmed Abri, mwenyekiti mtendaji wa taasisi ya Dhinurain. Lakini pia haitoshi hivyo, pia ni shekhe wa mkoa wa Iringa, pia hilo nalo pia lifahamike. Ndugu mgeni rasmi na ndugu wote tuliohudhuria, taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation ni taasisi ambayo inajishughulisha katika masuala mengi ya kijamii, ikiwepo uchimbaji wa visima, ujenzi wa nyumba za kukaa maimamu au walimu, ujenzi wa misikiti. Na ndio leo tumehudhuria hapa baada ya kuonekana ziara ya shekhe wetu Sheikh Nurdin hafidhahullah alivyotembelea hapa na kuonekana mazingira yaliyokuwepo, mazingira ya waumini wengi ambao wamehamasika na kuipenda dini yao na kuihifadhi dini yao, lakini walikuwa wanaishi katika mazingira ya kiibada si rafiki. Kwa wito ule, kama ilivyokuwa imezungumzia historia, basi kuna wafadhili ambao walijitokeza. Mzee wetu yupo hapa, lakini na Sheikh Saidi akasema katika jumuisho hili basi na mimi inabidi nipate niweze kuweka mkono wangu na niweze kuunga mkono juhudi zinazofanyika katika sehemu ya Korogwe, na ndipo alipoweza kushiriki kwa ajili ya kusimamisha msikiti kwa ajili ya kuweza kufanya sehemu maalum ya ibada ya ndugu zetu wana Korogwe.
Kwa hiyo salamu nyingi sana Sheikh Saidi anazitoa na alitamani awepo aweze kushirikiana na nyinyi kiroho na kiuwepo, lakini kutokana na hayo majukumu imekuwa ni nje ya uwezo, lakini sisi tunawakilisha kama ni wanadhinurain na kama ni wadau wa Uislamu. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Dhi Nureyn Islamic Foundation ni taasisi ambayo makao makuu yapo mkoani Iringa, lakini ina matawi mengi. Moja katika tawi lake lipo Dar es Salaam, ambalo mimi napatikana pale kama katibu wa taasisi ya Dhi Nureyn mkoa wa Dar es Salaam, lakini na matawi mengi ikiwepo Singida, Arusha, Moshi, Kigoma na kadhalika. Yaani imeenea karibu Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa Tanga hapa nadhani hii sasa tumeingia, na insha Allahu Taala kwa juhudi ambazo na moyo wameuonesha, wameweza kutupokea watu wa Tanga, tunaweza tukaendelea kushirikiana nao. Lakini pia natoa shukrani za dhati kwa wale ambao wameweza kusimamia jambo hili. Kwanza, imamu wa msikiti aliweza kutupokea vizuri tokea siku ya mwanzo, wakishirikiana na ustadhi wetu Fereji, wameweza kutoa ushirikiano wa karibu kwa ajili ya kuweza kuhamasisha jambo hili. Na hii inaonesha taasisi zetu za Kiislamu sasa hivi ni namna gani zinafanya kazi, ni namna gani zinashirikiana, sio zile taasisi za kutaka kukimbiana na kukwepana. Ukiangalia jengo hili limesimamiwa na taasisi mbili tofauti, lakini lote limekuwa ni kama jengo moja, na ndio maana leo hapa tupo pamoja. Hii inaonyesha ni mapinduzi makubwa ambayo ndani ya Tanzania yetu Waislamu wameamka na taasisi zimeamka, zimeamua kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru sana Wanakorogo kwa kuweza kutupokea na kuweza kushirikiana kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa na ngazi ya kimkoa kiujumla, kuweza kufanikisha jambo hili ambalo walillahi alhamdu limeweza kufanikiwa. Lakini taasisi ya Dhi Nureyn kwa utambulisho inaongozwa na idara kuu 8 ambayo miongoni mwa majukumu yake imejiwekewa ili iweze kufanikisha, lazima ipitie katika idara hizo. Kwanza kuna idara ya dawa ambayo ndio idara kubwa na ndio malengo ya Uislamu na malengo ya binadamu kuwepo. Kuna idara ya elimu, kuna idara ya afya, kuna idara ya ustawi wa jamii, na kuna idara ya kina mama, kuna idara ya vijana na kuna idara ya uchumi. Hizi zote ni idara ambayo taasisi imejiwekea ili kuweza kufikia malengo yake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul buqaa almasajid wa sharruha alaswaq, kuwa hakuna sehemu iliyokuwa bora zaidi duniani isipokuwa sehemu za misikiti. Na wanazuoni wanasema ubora wa misikitini umepatikana kwa sababu ni sehemu ambayo haifanyiki biashara yoyote wala hakuna faida yoyote ambayo ya kidunia mtu anaipata. Sehemu kubwa inakuwa ni adhkar, kusoma Qur'ani, kufanya ibada kwa ajili ya kuweza kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa leo, maadamu msikiti umesimama na wakazi wa hapa ni jukumu lao kwa ajili ya kuweza kuendeleza msikiti huu, lakini msikiti sio msikiti tu, umeambatana sambamba kabisa na madrasa na nyumba ya imamu, kuonesha inatakiwa watu wasome, lakini pia watu baada ya kusoma wanafanyia kazi pale katika ule msikiti. Ndugu zangu, na mengi ya kuzungumza kutokana na muda, naona na mwendesha shughuli amesimama mbele yangu hapa, kwa hiyo nilitamani niendelee zaidi, lakini kwa haya machache, mgeni rasmi na wageni wote ambao mmehudhuria, huu ni utambulisho mfupi wa taasisi ya Dhi Nureyn, lakini tunashukuru sana kwa kuweza kufika Tanga na kuweza kupokelewa vizuri. Wajazakumullahu khairan wa shakarallahu lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.